Tunaposema kwamba tunaandaa pambano la ubingwa, hata ubingwa wa mabara, basi tupate heshima Tanzania, tupate heshima ya bondia mwenyewe. Leo hii anapokaa na ule mkanda akatembea nao akasema mimi ni bingwa wa mabara, basi hata yale mabara ya dunia yatambue kweli Tanzania tuna bingwa wa mabara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, tutakapokuwa na umoja wa mapromota, sisi wenyewe kwanza tutaanza kupigana msasa na yule promota. Bwana sikiliza, ili pambano unawapelekea Azam TV, sawa? Bondia huyu Hassan Mwakinyo anacheza na Tanampei wa Philippines, sawa? Hatuwezi kwenda ubingwa wa dunia wa UBF, basi twende kwenye ubingwa wa international, lakini mshindi atakapopatikana pale atakuwa well recognized na rekodi itabaki kwa taifa la Tanzania.
Azam ameshaonyesha mwelekeo mzuri tu kwenye pambano la tarehe 29 pale Uwanja wa Taifa. Kila mtu akiangalia ile picha anaona maujiza. Tunaona kama tulikuwa Dubai siku hiyo, kumbe ni Azam hapa hapa, imetoka hapa. Kwa hiyo sisi tusilete hitilafu zetu kwamba huko kuna mkanda wa UBO, kuna boxing organization za duniani zaidi ya 42 na zote zinafanya kazi na title zao zote zinatambuliwa. Sasa kama mtu amezaliwa anaisikia WBC, huo ni wakati wake umekwisha. Kwa sababu kama angesema WBA ambayo ndio chama cha kwanza kuanzishwa mwaka 1962, kabla ya 63 kuanzishwa WBC, ningesema huyu anajua historia ya ngumi. Lakini WBC, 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 una hela ya kuchezesha WBC wewe? Hapo Kenya WBC inawashinda, wamesha kwenda World Boxing Foundation. Wewe unajua Msangi, unakwenda sana. Title is a title, ili mradi ina ranking bondia kwenda juu. Msangi na msifu alimleta hapa Phil Williams, Cheka akijua akiwa from nowhere. Azam mlisupport kwa Diamond Jubilee. Cheka akawa namba 20 wa dunia kutoka namba 90. WBF hiyo. Akamleta Ajetovic juzi hapa pale Leaders Club. Msangi huyu pamoja kama tunamuona mbaya, lakini ana utamu wake na vile vile. Cheka akaenda juu. Kwa hiyo mtu anasema kwamba WBC, yeye amezaliwa anaijua WBC tu kama ilivyokuwa kipofu aliyofumbwa macho, akaofumbuka macho, akaona punda ghafla akapita, kwa kila kitu kama punda.
What type of materials are you guys, what kind of products do you guys want? There's quarterly big events. I can look at quarterly big events, fine. Lakini we can also look at ambapo tumesema kwamba vile vile kwamba kuna promoters wadogo ambao we can also come up with seasonal or series events where you can do weekly, or is it bi-monthly? So these are the ones that zina raise up the young talents. But I'm also looking in terms of you can also create reality shows from that. Kwa ndio maana nataka, for me, my end ni ile kujua kwamba like as Azam Media House, what entities or what products do you want from us? This is an quarterly events are only going to give you 4. And then, but for me, I'm more into looking at it in terms of hizi ambazo tunasema amateur. I know with amateurs, tunaweza tukakaa, mimi naweza nikakaa na wengine hapa na tukawatafutia sehemu nzuri whereby watengeneza product kwa ajili ya TV viewing. Sio lazima watu wawe 600. I can have 50 or 100 people there, but good quality designed for TV viewing, na imetengenezwa kwa ajili ya TV viewing. Kwa ndio maana nataka kujua kwa upande wa Azam, what do you guys want from us? Do you want this quarterly? Ili tujue kwamba okay, the only proposals that we bring here are quarterly big events, or do we bring seasonal series type of events that build the young talents that kesho kesho kutwa these are the same people who will be on that platform ya kwenye quarterly events.
Na mapromota wetu kusema kweli, bado uwezo wetu wa kutengeneza kupata sponsorship labda ya ile exclusive, labda mmoja anasema, "No, mimi nitatoa hiyo milioni 200, that will be my fight," au kupata milioni 60 kwa wakati mmoja, bado tunaendelea kujikongoja, lakini tunaamini kwa support yenu we can be there in very near future.
Tunaposema tunaandaa event ya boxing na sisi tukaingia kama sponsor. Tushafanya event kama mbili ambapo bondia anapanda ulingoni anasema sijalipwa, au anakwenda kufanya interview kwa mbele kwamba.
Azam hawajanilipa, sijui kilikwenda na nini. Sasa hii ni brand. Sisi hatudili na huyu bondia. Sasa bondia amefikia, ametoka wapi mpaka tena ameshika microphone yetu. Kuna mmoja ameshika mic yetu yani. Unaona pale pale kaomba kuzungumza, tunafikiri azungumza kitu cha maana. Mimi siwezi kuja kupanda kwa sababu sijalipwa. Sasa sidhani kama ni kitu ambacho unaweza kukiona sehemu nyingine duniani. Tunataka sehemu ya boxing iwe sehemu ambayo kila mtu anaweza akaenda, usalama wa watu. Tushakuwa na event za boxing afu mbali na ngumi za mchezo zinatokea tena ngumi nyingine kwa sababu ya maamuzi yaliyo. Si mambo yanatokea bwana. Kavu nazo zinapigwa pia, ambao haileti picha nzuri. Yaani sisi tusingependa hayo mambo yatokee.
Sisi hatuna masiara kwa bondia wala kwa promota. Promota akizembea tunamfungia, bondia akizembea tunamfungia, wala mkuzaji yoyote. Kwa hiyo mnyinyi mkiingia mnaingia sehemu sahihi mpaka sasa hivi. Haya wanayozungumza kwamba zamani wanafanya hivyo, bondia anakimbia au anachukua mic, kwetu haiwezi kutokea. Kwa sababu tuna sheria na tuna kanuni, na kila bondia na kila mkuzaji lazima zifuate, na ndio ndizo tunazofanya sasa hivi. Kwa hiyo nyinyi mkiingia, karibuni, tutawasaidia na tutawasaidia mapromota, taenda vizuri. Hakuna bondia kudai.
Tuzungumze ukweli ili Azam atusaidie zaidi na tuhakikishie kile ambacho wanachokilalamika ili tufike kwenye ngumi vizuri, kwa sababu hoja ya Azam wanadai ya kwamba kuna watu wanaleta mapambano ya kuomba ufadhili, baadaye anatokea mtu anaona tena amesaini tena kwenye karatasi nyingine na anakuja anaomba tena ufadhili tena kwa mara nyingine. Hili swala ni changamoto, na hii changamoto haijaanza leo, haijaanza juzi. Hili swala liko chini ya commission. Haiwezekani mtu akasaini mara mbili, fomu inaletwa na saini, hajacheza, alafu anasaini tena mara ya pili tena anaonekana tena anataka kucheza. Hiyo ndio changamoto kubwa. Tujitathmini sisi wenyewe mapromota, kwa sababu tunaanza sisi unafiki mapromota, tunapelekea wachezaji. Wachezaji nao wana njia zao. Ukimtangazia hela anapokea, kwa sababu ameshajiwekea kwamba ngumi ni ajira. Sasa akikaa kwamba huku anapewa hela, alafu huku anaonekana anacheza, alafu atokea promoter anaenda anapeleka tena maneno nitakuchezesha mimi. Hiyo ndio changamoto kubwa, na wote ndani tuna watu wanayafanya haya. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo, nishaona zaidi ya mara moja mara mbili, na kila siku nalizungumza, watu wanadharau tu, wanapitia huku wanapitia huku wanadharau, lakini ukweli ndio huo. Azam tuhakikishia kwamba ili swala alitojitokeza tena, tukija kwa mara nyingine tukiomba tena ufadhili, tuje na sura nyingine.
Mapromota sisi tumekuwa binafsi. Mimi siwezi kuridhika Shomari anaandaa pambano wakati na mimi bondia nataka kumchezesha. Kwa hiyo kitu ilikuwa imemega sehemu kubwa, na ndio kama ilivyokuwa tunasema vyama vingi zamani, kwa kuna TPBO, TPBC, PST, vyote hivyo vilikuwa kwa sababu haviriziki. Kaiki andae pambano, mimi sina pambano. Umeelewa? Lazima tutafute kona za chini za juu, vyombo vya habari waalike. Sasa hivi tumejitahidi kupambana, pigana piga wote, tukaweka commission. Vile vyama vikafa, vikasema vipo vitafanya kazi zao kama kampuni kwa sababu ya kuendelea kubrand jina lao na kazi zao. Tumekaa tena, figisu hazitoisha. Promoter ni yule yule ambaye ukiangalia promoter asilimia wengi hatujawahi kupewa sponsor. Mimi nafikiri Azam amenipa sponsor pambano moja tu la Morogoro. Lakini mapambano zaidi ya 140 sina sponsor, natumia mfuko wangu. Kwa hiyo hili swala la migogoro ishi, tumekaa muda mrefu tunaangalia kwamba watu wanahangaika kushoto mpaka inafikia sasa hivi point mapromota sisi tumekaa pembeni kidogo, wanaandaa makocha. Lakini kumbuka kocha sio promoter, analazimisha kutengeneza rekodi watu wake waende nje naye apate riziki. So mapromota hatuonekani. Promoter yule anaweza kumchukua bondia Ulaya akamleta hapa. Chukua bondia mkoani leta hapa, pigana na bondia fulani ambapo sio kwako, ndio promoter.
Hapa wengi, lakini hawako current payment zao. Mimi fight iliyopita nilifanya marekebisho mengi sana. Nilitakiwa nilipe kuanzia mwaka 2017 mpaka hapa. Zaidi ya dola zaidi ya 400,000 nilienda kulipa pale. Risiti zote zinazo, unajikuta kwamba kuna vitu ambavyo bado vipo vingi sana tunapokwenda. TRA kuna mambo mengine. Azam hawezi kufanya kazi na wewe, lazima kwamba ulipe kodi, tax yako, utoe receipt. All the things natoa kwamba in advance kuwaelezea. Kwa hiyo inatakiwa kwamba muweze kuwa na mashine zile za kutoa receipt na vitu vingine vyote. All this process lazima tujitafakari tunakwenda kwenye program gani. Kwa hiyo kwa hawa wadogo na wakubwa wote tunajiandaa, make sure paperwork yako iko straight kabla hujaanza kuingia kwenye swala lingine. Lakini lingine, ombi langu kwa Azam vile vile, tunapoelekea kufanya kwenye event kubwa kama hizi, changamoto inakuwa kubwa moja hapo kwamba tunasema mitaji yetu ni midogo sana. Nashukuru kwamba TPBRC wameweza kumention kitu kama hicho, na wakati mwingine tunaweza kukaa kwenye contract zetu, unaweza ukajikuta kwamba promoter unalipwa baada ya event, inakuwa ni ngumu sana. Event kama iliyopita unakuta kwamba this event kubwa kama ile, Takriban inaweza kawa amekosa almost 200 millions seriously, kwa sababu Mwakinyo peke yake amelipwa milioni 50. Just typical Mwakinyo tu, hujamtoa bondia mwingine kutoka nje. Na all this money nililipia wiki moja kabla ya pambano, nililipa cash kwenye commissioner. Kwa hiyo ndio nilikuwa natakiwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba je, una uwezo wa kuweza kulipa milioni 80 90 ukaipeleka kwenye commission mpaka hiyo. Ndio maana kwenye pambano lile limemalizika, hakuna kelele wala mnyong'ono wa aina yoyote, lakini kutokana kwamba tuliweza kufanya kila kitu in advance, mabondia wote walisaini kwenye contract za commission. Kwa hiyo ku make sure kwamba hakuna bondia mwingine atasema kwamba huyu anacheza huyu anacheza kule, kwa sababu gani? Kasaini kwenye contract ya commission. Commission haiwezi kumruhusu bondia mwingine asaini tena wakati tayari wao wana mikataba miwili. Kama inatokea hivyo, basi itakuwa ni kosa technical la commission, ndio anatakiwa alama hizo. Tuliamua kwamba vile ili kwamba tulisema tunaingia na wadhamini wetu wakubwa, hatutaki mnong'ono wa aina yote. Lakini kubwa lingine tuliweka katika security. Kwa ratiba ambayo nilipata kutoka kwa mkuu wa usalama wa wilaya Temeke, anasema siku hiyo hakupata ripoti yote hata kama mtu kaibiwa simu, hawakupata kitu kama hicho. Kwa hiyo security tuliweka vizuri. Mimi naamini kwamba kwa swala hili basi kwamba tumefanya bado tumefanya vizuri, na naamini kwamba mwendelezo ule tutaweza kuendeleza kwa huko baadaye. Jambo lingine nikizungumza kuhusu, kwa hiyo yale mambo tulikuwa tunazungumza nyuma, bondia kapanda mic kafanya hivi, nafikiri lile jambo limemalizika, halipo, kwa sababu ninachozungumza hivyo tumekubaliana mabondia wote kwamba watalipwa mwishoni, kwamba baada ya kumaliza, kwa sababu hela yao inakuwa tayari ipo kwa commission. Kwa hiyo hamna bondia ambaye anaweza akasema sijalipa. Kwa hiyo kwa mfumo ule kwamba kuna vitu ambavyo tumeweza kuvieliminate, lakini kwa ushirikiano wa mapromota bado mimi nasema kwamba mapromota vyovyote tutakavyofanya lazima kwamba turudishe tena mpira kwa commission. Commissioner ndio aweze kutoa approval yoyote, kwamba na akitoa approval, mimi nikileta barua yangu kwenu nikiwa na barua ya commissioner na mabondia wangu wako pale, basi mnajua kwa sahihi kwamba mabondia hao hawezi kuletewa story mtu mwingine akawasainisha sehemu nyingine. Lakini kwa upande wetu kama Hall of Fame tumekuja kidogo na mpango mwingine tofauti, nafikiri na wengine hapo wanaweza akaja nao. Kwa mfano sisi tumeanza kuwasainisha mabondia wengine wanakuwa chini ya Hall of Fame, na first priority kwamba tukiandaa pambano letu lazima acheze kwenye mkataba kwetu sisi kwanza, unless tumekubaliana na promoter mwingine ametake initiative kutoka kwetu. Kwa mfano Hassan Mwakinyo tayari amesha sign na sisi kwa muda mrefu sana, nazungumza hivyo. Kwa hiyo kwamba kama kuna mtu mwingine yote anaweza kumleta Hassan Mwakinyo, lazima kwanza tuje naye kwetu sisi. We have right to stop his fight in court, kwa sababu tayari tuna vitu kama hivyo. Kuna mabondia kama kina Mfaume tayari tuko nao sisi on other contract na wengine wengi. Leo hii ninavyozungumza tayari jana tumeinitiate na na kina Dullah Mbabe ambao wako chini ya kampuni ya Hall of Fame. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba watacheza sehemu zingine, lakini lazima waje kwetu kupata ridhaa. Hivyo vitu tunasema na tuna encourage wengine nao sasa waanze kuwa na mabondia wao ambao watawa groom katika position. Tumeona zetu kama David Haye anakuwa na Anthony Joshua, ukienda kina Bob Arum wanakuwa na kina Manny Pacquiao, umeona sio? Kwa hiyo vitu kama vile unakuta kwamba kuna mapromota wana mabondia yao wanaweza kuwakuza. Kwa hiyo naona ananikatisha, lakini anyway mimi nashukuru kwa hilo na nachoomba sana na nasema nashukuru kwa kubwa kwa kwenu Azam, tunapoelekea kwenye mapambano haya au kwenye programu hizo zinazofuata, kama mnaweza kutufahamisha, kwa mfano kubwa mkisema mna mapambano sita mnataka sisi, hata sisi tunajua mapromota tunashindwa kupanga ratiba mliosema, kwa sababu mmesema kwamba mnataka ratiba ya mapambano. Huwezi kupanga ratiba ya mapambano kama huna uhakika wa sponsorship somehow. Wakati mwingine unaweza kupanga ratiba, inafika ratiba kwa sababu huna finance ya kuweza kusupport ile jambo, ile ratiba nayo inakufa. Kwa hiyo sasa sijajua katika hili tunaliwekaje ili kwamba wote tukaweze kupata nafasi hiyo. Asante, shukrani.
Kama nitaka kujua kwamba tunafanya kazi na watu gani, level zote mbili. Kwa ile class A tungependa tupate events, yani kiwango cha chini kama ile ambayo ilifanyika ya Mwakinyo, na angalau event nne kwa mwaka huu 2020. Tunafanya na nani na tunafanyaje? Sasa hapo ni swala ambalo litakuja kwa sababu hiyo ni biashara sasa ya kukaa na kujadiliana, tuwezi tukazungumza hapa, lakini tumekuja kuwatangazia kwamba kuna hiyo opportunity June, July. Tulifikiria tufanye March, June, July, September, lakini March ndio kesho, kwa hiyo March imekufa. Kwa zile event ambazo ni ndogo, ni swala la kukaa pia na kuziplan. Sasa ndogo, unajua ili ziwe na maana zinatakiwa ziwe nyingi, ndio inavyokuwa. Mkubwa anasimama peke yake anaweza kufanya jambo, lakini wadogo wadogo wengi kwa pamoja pia wanaweza wakawa wakubwa pia kama mkubwa. Kwa maana yake zile lazima ziwe series.
Kama zinachezwa each month or every week, na ni kwa utaratibu gani zinakuwa, au mabondia wana take hiyo advantage ya kuchezesha kama ni indoor stadium, kwa sababu fee yake pale iko vizuri kidogo, kwa kunakuwa na series zinaendelea. Sisi tunaweza tukasupport. Hatuwezi kuahidi cash, lakini tunaweza tukaahidi promotion, kutengeneza vipindi, kuwa promote wale watu ambao wanakuja kucheza pale. Ukishafanyiwa promotion na wewe kama unategemea pia kukusanya gate collection pale, wakati mwingine huwa mna wale wana mapambano wadogo wanahangaika sana pia kupata nani atawafanya watu wajue kwamba hii event inafanyika. Siku hizi ukiprint poster, ukibandika barabarani, unaambiwa unachafua mazingira. Zamani tulikuwa tunafanya hivyo, tunapiga poster mchi jiji lote, lakini unaweza ukapiga poster kesho ukawa uko Central, unaambiwa bwana wewe umechafua mji, kwa hiyo nenda katoe hizo poster zako kwanza. Lakini redio zipo, tuna redio, tuna TV, tuna platform zetu za social media. Tunao uwezo wa kukaa tukayajenga. Tunafanyaje na kuwa document ya wachezaji, tukaja tukarekodi, tukaonyesha hiyo event. Tunaweza tusifanye live, unaona, lakini tutakuwa na kipindi maalum cha kufanya hivyo. Na kutoka kwenye mazungumzo hapa pia tunafikiria kuanzisha kipindi maalum ambacho kitakuwa ni platform yenu. Kwa hiyo tukishatengeneza hiyo set yenu vizuri ya boxing, kwa hiyo mna rotate, mnakuja pale, mnazungumza yale mambo mmeyapanga na nini ili watu wayajue. Kwa hiyo tunataka tufanye Azam kama platform yenu. Unaona, lakini wale wachache ambao wana qualify kufanya biashara tutafanya nao biashara. Wale wengine tutakuwa tunasaidiana vile nani, wakati wewe unajiongeza ili uweze kuqualify. Kuna mbinu nyingi za kuqualify. Unaweza ukaqualify mtu kama mmoja ukafanya, lakini unaweza mkajiunga watatu wanne mkasema hapana, sisi event tunaitaka, kwa sisi nyinyi mtajua mlivyoamua kufanya huko na mkaweza kufanya. Kwa hiyo kwa yale ambayo nimeyachukua kutoka kwenu na yale ambayo tuko nayo sisi, nitaka kushare na nyinyi baada ya kwamba tuna mpango wa kusupport event angalau 4 ambazo zitakuwa kubwa. Ni challenge kwenu sasa, unaona, kuona namna gani mna hizo event na nyinyi mzichukulie kama bench.